Inasema katika kitabu hicho cha Waebrania sura ya 11 aya ya 8, anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Mpendwa, neno ambalo ninaliweka mbele yenu leo ni juu ya kujisalimisha kwa Mungu, au tunaweza kusema surrender, jikabidhi kwa Mungu, handover, kujikabidhi mzima mzima kwa Mungu bila kujibakiza. Tungeweza kusema sala zetu zinategemea jambo hilo, na imani yetu inakuwa kama tuna mkabidhi Mungu kila kitu, surrendering all to God. Ni kama kukubali kuwa mateka kwa Mungu, ni kama kukaa kimya na kumwacha Mungu afanye. Mara nyingi katika maisha yetu, pamoja na maisha yetu ya sala, bado tuna vitu tunashika au tunajishika. Tuko tayari kuwa na plani, nasema kuwa na plani B au hata C na kuendelea. Lakini maisha ya kiroho, maisha ya imani, plani ni moja tu, plani A. Na mpango huu mmoja ni mpango wa Mungu, kujikabidhi kwa Mungu, kumwacha Mungu afanye. Sasa mpaka tufike hiyo level, huo wasawa kusema kwamba Mungu ni kila kitu, tunahitaji kweli kusali sana, kujitoa sadaka sana, na kufika mahali kusema sasa hapa Mungu ni kila kitu. Tunaweza tukawa tunasali kama tunavyosali kama wakati huu, lakini tunasali kwa sababu tuna nia na malengo fulani kama ambavyo tunayasali sasa. Lakini ningeweza kusema ili yale malengo yafanikiwe, nia inapaswa kuwa moja tu, kwamba haya yote nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Abrahamu tunayewekewa kama baba yetu wa imani, tunasikia hapo katika hiyo waraka huo kwa Ibrania sura ya 11 aya 8, anasema kwamba aliitwa na Mwenyezi Mungu atoke aende mahali asipokujua. Tendo hilo alilolifanya la kwanza ni la kusema kwamba maisha yangu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hii sauti niliyoisikia ni sauti ya Mwenyezi Mungu na naifuata bila kuogopa chochote, bila kuwa na wasiwasi. Sijui ninapoelekea, lakini huyu ninayemfuata yeye anajua anaponipeleka. Mara nyingi ninaweza kuwa na mashaka na wasiwasi, na hivyo kutaka nijue hatua ya mbele ikoje. Tulizungumza siku ya jana, niseme kwamba kazi yangu, kazi yako ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu, ni kusali na kumwacha Mungu afanye. Ni sawa sawa na mtoto mdogo ambaye mpaka tupande mabegani mwa baba zetu na mama zetu ndio tunaweza kuona mbele zaidi. Ni mzazi pekee anayekuongoza ndiye anayeweza kuona mbele zaidi. Abrahamu katika ile sura ya 22 ya kitabu cha Mwanzo anaonesha kabisa kwamba alifika mahali akawa karibu hivi na Mwenyezi Mungu kiasi kwamba alikuwa tayari kufanya sadaka hii, sadaka kubwa, hata sadaka ya kumtoa mtoto wake, ambaye kwake alipotoka alikuwa tayari na mali na kila kitu, lakini alikuwa amepungukiwa mtoto wa kwake mwenyewe na mkewe Sara. Na hata mtoto huyu anapompata bado Mungu anataka kujua Abrahamu yuko moyo wake huko kwa ajili yangu au kwa ajili ya vitu ninavyompatia. Anamwambia Abrahamu, ninamhitaji huyu mtoto.
Nahitaji hiyo umtoe sadaka. Na wewe Abrahamu angeweza kumwambia Sara mke wake kwamba hichi ndicho Mungu alichoniambia. Labda Sara hata angemficha Isaka au asingekubali kabisa, lakini yeye peke yake alijua huyu anayeniambia ni nani. Aliamini kwamba Mungu anaweza kuninyanyulia mtoto mwingine. Alijua kabisa Mungu anaweza kumfufua huyu. Ndio maana anakuwa taswira ya kwa sadaka yake, taswira ya ufufuko wa Yesu. Nasema katika aya ya 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshie kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Kitu gani kimeonyesha kwamba Abrahamu anamcha Mungu? Ni sadaka yake ya kitu alichokuwa nacho, ndicho kimeonyesha kwamba kweli hapo unamcha Mwenyezi Mungu, kwamba uko tayari kwenda kufanya hichi ambacho hata kilikuwa ni kitu kigumu kwako, lakini ukawa tayari kujikabidhi kabisa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tunasoma vile vile katika habari za wale vijana Shadraki, Meshaki na Abednego, wanapotishiwa na mfalme, anasema tutawatupa katika pango la simba. Wanasema tunajua Mungu wetu anaweza kutuzuia au anaweza wanatupa kwenye tanuru ya moto. Anasema Mungu anaweza kutuponya na moto huu, lakini hata asipotuponya bado tutaendelea kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu. Ni watu ambao tayari walikuwa tayari wamejikabidhi. Tunasoma hivyo habari za Mtume Paulo, tunasoma habari za Hana anaposali kwa ajili ya kumwomba Mungu mtoto, anajikabidhi kabisa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kuna sala hapa karibuni niliwatumia katika grupu novena ya kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Novena nyingine nzuri kabisa ambayo labda wakati mwingine tutapata nafasi vile vile tena ya kuisoma. Lakini nataka kusema kwamba kila tunaposali kama tunavyosali novena hii, tutambue kwamba lengo la kwanza ni kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kujikabidhi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Mfungua Mafundo, kuona ni Mungu tunayemtafuta kwanza, halafu haya mengine yote yanakuja kwa ziada. Sema mara nyingi ni kama watu unakwenda hospitali unamweleza daktari dalili, naumwa hivi naumwa hivi, lakini nasema ngoja tukapime kwanza tujue chanzo cha tatizo ni nini, kwa sababu lengo ni kutibu chanzo cha tatizo na sio dalili za matatizo, kwa sababu hizi ni external, ni za nje tu ambazo tunaweza kuwa nazo au ukawa nazo, lakini Mungu anataka kutibu chanzo, mzizi wa tatizo lolote ambalo tunakumbana nalo. Na zaidi kwa mama yetu Bikira Maria ni mama wa imani, kwa sababu hata yeye anapewa jambo hili kubwa, anajikabidhi na kwa sala yake ile bora, mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana, kwa Mungu sina kitu, ni mfanyakazi tu, na iwe kwangu kama ulivyonena. Ni wewe umesema, ni Mungu amesema, niko tayari kupokea. Mpendwa, Mithali sura ya 3 aya ya 5 ya 6 inasema hivi. Mithali 3:5-6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa akili zako zote. Maana nini? Surrender yourself. Jikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Mapendwa, binafsi nimeona au nimegundua katika maisha yangu vile vile kwamba pale ambapo niling'ang'ana na kupambana mwenyewe nilifeli. Nilifeli mara nyingi tu. Na pale ambapo niliposema sasa Mwenyezi Mungu, hapa nimefika mwisho, sina chochote cha kufanya isipokuwa wewe tu. Ni wewe utakayenivusha, ni wewe utakayenitoa hapa, na utafuta uso wako. Mungu alionekana. Mara nyingi watu wanakuja wananiambia, Father, naomba nisaidie kuomba, kusali. Labda amehangaika sana, amepita huko na wapi. Namwambia la kwanza, je, umekuja tena kujaribu njia nyingine ya kutafuta uponyaji mara baada ya kuzunguka? Au umefika mahali umesema sasa hapa ni mwisho, Mungu nakutafuta wewe? Kumbuka baba mmoja Mluteri ambaye alimleta mtoto wake ambaye alikuwa amehangaika sana kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake, na mtoto wake alikuwa na shida sana kwa muda mrefu, amehangaika kwa waganga, amefanya mambo mengi kabisa, amezunguka sana, akaelekezwa kuja.
Kila alipofika swala la kwanza anamwambia, na hii ni sehemu nyingine tena umekuja kujaribu. Ni Mungu unayemtafuta kwa ajili ya matibabu ya mtoto wako, au unatafuta tu mtoto wako apone, lakini si Mungu unayemtafuta? La kwanza nakuomba, tulia. Tulia, mtafute Mungu. Tulia, sema Mungu, hapa nimekutafuta wewe kwanza, na mtoto wako atapona. Na yule mtoto alipona. Si kwa sababu ya maombi niliyomwombea, lakini kwa sababu alitambua kwamba katika mahangaiko yangu sikumtafuta Mungu. Nilikuwa nahangaika nikifikiri namtafuta Mungu, kumbe nahangaikia tatizo. Na wengine wengi tu ambao kila wakati kija nasema kwamba kwanza nihakikishe natengeneza mahusiano yangu na Mungu kwanza, na hayo mengine yatakuja kwa ziada. Sasa hii sala ya kujikabidhi, kufika kusema kwamba Mungu wewe ni kila kitu kwangu, kila kitu kwangu, inahitaji sadaka kubwa sana. Na tunasema sadaka hii, sadaka ambayo itatutoa machozi, jasho, damu kwa ajili ya kufika kwenye point ya kusema kwamba hakika wewe ni Mungu peke yake, sitegemei kitu kingine, hakuna ninayemtegemea. Mara nyingi tunasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini ni kwa kiasi tu, bado tukiwa na mipango yetu na vitu vyetu tumeviweka kichwani, lakini si Mungu. Hilo ndio tunalomuomba tunamuomba mama yetu Maria mfungua mafundo, tunasema tupe neema zako, tuombee neema zako ili tuweze kama wewe ulivyofanya kumtegemea Mungu katika kila kitu. Wapendwa, kama bado napata nafasi ya kukutana na wengi na hata wengine ambao wameshajipita kwenye mambo mbalimbali, hasa labda wakati mwingine kwenye kuingia katika mambo ya kishetani, lakini wakisimuliwa, wakikwambia jinsi ambavyo wanavyohangaika ili kupata hizo nguvu za yule mwovu, sadaka wanayoitoa huwezi kuamini. Wapo wengine hata wakikesha makaburini usiku na mchana, usiku mzima, ili tu waweze kupata nguvu kutoka kwa yule mwovu. Na hawawezi kama yule mwovu hajaona kwamba hakika wamededicate maisha yao, wamejikabidhi kabisa kwake. Ndio maana wengine wanajichanja damu, wanaweka, lazima kuwe na dedication. Sasa wakati mwingine kama wao wanatumia nguvu kubwa hivyo katika ulimwengu wa giza, kwa nini sisi ambao tunajua kabisa kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda tunapojiaminisha na kujitumainisha kwa Mungu, kwa nini nisitenge nguvu zangu kwa ajili ya mambo ya kimungu kwa nguvu zaidi? Nasema tuogope cheap graces, hizi mambo tunayotafuta kwa sababu nasema nifanye hivi nifanye hivi basi nitakuwa ni kama tunataka kummanipulate Mwenyezi Mungu. Lakini ungejua kwamba sadaka ya kwanza ni wewe kwanza, si fedha, si fedha, ni wewe mwenyewe kujisadakisha, kujitoa mwili mzima katika mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Nasema ni kama alivyosema Joshua, anasema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu. Hapa hakuna mchezo. Na kama tukiwa serious, ni kama tunasema Mungu anasema, you guys are you serious? Mko serious nami? Ni kweli mko nami? Ni kweli mnanitafuta? Sema anayetafuta, aombaye, abishaye, atafutaye atapata. Lakini si kwa namna hiyo. Kama wenzetu ambavyo wako katika ulimwengu ule wa giza, wakitumia nguvu zao kubwa ili the so-called kujilinda, wakijua kabisa kuna siku wataishia pabaya, lakini wako dedicated, hawapitishi muda, hawapitishi saa, muda wao walioambiwa, siku yao ya kutoa makafara na sadaka wanafanya kwa nguvu kabisa. Lakini mimi na wewe, ya mambo yetu ya kiroho tunayaacha tu. Unarizika, ni kama mtu anayerizika anasema narizika tu kusali Jumapili, niko karibu kabisa na kanisa, najua nguvu ya Ekaristi ambayo inaweza kuikimbilia kila siku. Unaijua? Kama kweli nimeambiwa Ekaristi takatifu ni uzima wangu, ni nguvu ya kimungu ndani mwangu, ni Yesu anayetaka kukaa ndani mwangu na kuungana nami, je, sitaikimbilia? Kama naambiwa kabisa kwamba Maria ni kati ya watakatifu wa watakatifu aliyejaa neema, sitamkimbilia? Nasema tunasali wakati mwingine labda mara moja, hata wakati mwingine tukisali labda tumesali nusu saa, saa, mtu anaona kabisa mambo ya sala ni marefu, alafu tunategemea kushinda. Kuna lijamaa huko linawanga kwa ajili ya familia yako, linakesha kwa muovu, unategemea kushinda? Au unategemea tu nitasema basi ushindwe kwa damu ya Yesu, ushindwe tu hivyo? Kumbuka katika maandiko matakatifu hata yule muovu alisema, nani tunamjua, Paulo tunamjua, Apolo tunamjua, wewe ni nani? Kwa sababu nguvu yako katika sala. Are you serious enough? Umejitumainisha kweli kwa Mungu? Nisikae hapo katikati. Jitumainisha kwa Mwenyezi Mungu. Mimi si kwamba utakuwa perfect, lakini utakuwa ni sawa na mbwa ambaye ni muoga. Anajua kabisa kwamba mimi chochote kitakachotokea najua msaada wangu uko wapi, nakimbilia kwa nani. Nikianguka nasimama, sibaki mahali pale pamoja. Hilo nimewaambia, samahani kwa lugha labda ngumu leo kidogo, lakini ili kusema tu umuhimu wa kuwa serious. Serious kwenye mambo ya kiroho. Hata wakati mwingine hata kusikiliza tu. Nasema naona kuna watu wengine labda wanatoa visingizio, nawaambia kwamba jamani, tuko saa fulani tunajiunga katika YouTube na nini, tuna saa fulani. Mtu anakuambia padri, sina bando. Sasa na anaweza kutafuta kitu hicho hicho kwa namna nyingine. Mambo ya kiroho haya. Nasema niko tayari hata kutoa sadaka yangu, muda wangu, bando langu, kupambana. Nimepata nafasi ya kuunganika na Mwenyezi Mungu, nitumie bidii. Adui yule anasema adui yenu shetani huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo, hachoki yeye. Na yeye ni roho, spirit. Hana mwili kama sisi anayesinzia, hapana. Kwa hiyo inapokuja kwenye mambo ya kiroho, there is no excuse. Na sikubali kuweka excuse. Kuwa tayari kuahirisha kila kitu. Usiweke excuse unapoambiwa labda kuna ibada fulani inafanyika na una kabisa na muda, najua kabisa hapa naenda kuchota nguvu za kiroho. Ni kama naomba, ni kama unakwenda kuchajisha betri yako. Wengi wetu hapa simu zetu zikipungua tu chaji kidogo, unakimbia unaenda kutafuta hapa nisije nikakosa mawasiliano. Sasa roho zetu vile vile wakati mwingine zinakaribia kuisha kabisa. Alafu tunakaa kimya, hatuhangaiki kutafuta chaji, tusichaji vizuri, alafu tunakosa mawasiliano kabisa. Hii sio kutumanisha. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ya kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa nitaje vitu vichache ambavyo vitusaidie ili tuweze kuingia kwenye sala. Kama unanipata, kama mafundisho unayopata, uendelee ku comment hapo ili watu video hii iweze kuwa engaged, watu wengi waweze kuipata. Kadiri tunavyo comment kwenye upande huo, basi YouTube wana recommend kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo inakuwa wengi tunawapata. Vile vile hapo usubscribe, like au kucomment au kushare. Si kwa sababu ya kitu kingine chochote, ili basi wengi waweze kufika mahali hapa. Sema tujikabidhi kwa nini? Kwanza nimesema hilo la kwanza kwamba tujisalimishe au total surrender kwa Mungu, kwamba Mungu ndiyo anayetawala maisha yangu. Nijiambie kabisa chochote kile, nijiulize ndani mwangu, Mungu anasema nini?
Mungu ananiambia nini? Nasema nimpe Mungu utawala wa kumwambia Mungu hata hili nakuachia. Nakuachia. Sio kwamba nakuachia unasema unakuwa sasa passive, unakaa, unalala, una relax. Nakuachia katika sala. Nakuachia nikiendelea kukulilia. Lakini nimekukabidhi wewe, nakuambia wewe. Kila wakati nakuja kwako. Kama yule mama mjane anayelilia haki yake kila wakati anaenda, naambia Mungu kwa huyu hakimu wakili dhalimu anasema nipatie haki yangu. Lakini nasema Baba yenu wa mbinguni, je, hata wapa mema zaidi, hata wapa Roho Mtakatifu wao na wamlilia usiku na mchana? Kwa hiyo nasema uki control vitu vitakupotea. Vitakupotea. Kwa niombe neema hiyo ya kwanza ya kumwacha Mungu awe tawala. Lakini la pili, kujisalimisha au kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ni kuondoa hofu na mashaka. Kuondoa hofu na mashaka. Hofu na mashaka. Kwamba maisha yangu anayeniongoza ni Mwenyezi Mungu. Haya mengine yanaweza kuja, magonjwa nini, lakini yasinipe mashaka. Lingine la kujisalimisha ni kuogopa kiburi. Kiburi. Unajua wakati mwingine unakuwa na pride. Kiburi. Kiburi kwamba unaweza kuwa na kiburi, labda kiburi cha uzima, kwa sababu una afya, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una uwezo. Alafu unaona kwamba niko sawa tu. Unaona tu maisha yako yanakwenda tu. Na unafikiri yanakwenda kwa nguvu zako, kwa ujanja wako, kwa connection ulizonazo. Hata wakati mwingine una brag, unasema unajivuna, unajisifu. Tambua maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Wala hujasarenda chochote, umemkabidhi yule adui. Lingine, maumivu yetu yaliyopita vile vile tunapaswa kuyakabidhi kwa Mungu. Maumivu yaliyopita, maumivu, our past hurts. Nasema bado nabeba. Nilikuwa nawatania mahali fulani, watawa fulani, nilikuwa naambia, unakuta mtu katika malezi, zile hatua mwanzo za malezi, unakuta umekosewa, umetendewa kitu jambo fulani, anasema, halafu unalibeba, unalibeba linakuumiza. Lakini sijawahi hata mara moja kumwambia Mungu, sasa tatizo hili ambalo linaniumiza nataka kulikabidhi kwako, nakupa na hili tatizo. Alibaki tu kwangu. Nasema unakumbuka kitu ulichotendewa na mume wako? Hatuwezi kusahau kwa sababu tumepewa kumbukumbu za kukumbuka. Lakini kama mimi nakumbuka mabaya tu, sina kumbukumbu ya mema, sina wema wa Mwenyezi Mungu. Hatuna testimony za wema wa Mwenyezi Mungu, ila tuna testimony za maumivu ambayo tumeyapitia. Nawaambia mara nyingi, nasema kwamba lazima tuwe na makovu, tubaki na makovu, maanake tutapita mahali tubaki na makovu, makovu, lakini si vidonda. Makovu yanayoonyesha hili jambo lilifanyika kwa sababu fulani, lakini sasa haliniumizi tena, haliniumi tena. Na kama linaniuma, basi nifikie mahali nimwambie Mwenyezi Mungu, hata haya maumivu yangu ninakukabidhi. Nalia mbele yako, nakukabidhi wewe. Take care of everything. Tukabidhi nini au tujisalimishe nini? Tusalimishe pia future yetu. Yajayo, mambo yajayo. Mambo yajayo. Tukawa na wasiwasi. Nasema na wasiwasi. Na ni kawaida mwanadamu. Tunawaza ya kesho. Na wasiwasi ukizidi wa mambo yajayo, unatupotezea furaha ya leo. Unatupotezea furaha ya leo. Unaweza ukazibwa macho kabisa, ukasahau neema Mungu alizokupatia sasa. Kila wakati unawaza kesho yangu, kesho ya watoto wangu itakuwaje? Na ukasahau kwamba Mungu amekupa leo, na uhakika na leo nilionayo, nilioamka, sina uhakika kama kesho nitaamka. Lakini leo na uhakika na Mungu amenipatia, lakini hata sina uhakika na dakika moja inayofuata ya maisha yangu. Sina uhakika nayo, lakini hii nina uhakika nayo.
Na hii ndio nawaka nayo, ndio nayopaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu unajua kesho yangu. Mmesikia hapo Abrahamu anasema alikwenda akiwa hajui endako, lakini alijua anayemuita. Sema Mungu najua kesho yangu. Haimaanishi kwamba tusijipange, haimaanishi kwamba usijipange, lakini sasa kuwa na wasiwasi, sasa itakuwaje? Huyu mtoto atakuwaje? Leo inatosha. Akasema Mungu nakushukuru kwa leo. Sijui itakuwaje, sijui kesho kutwa nitakuwa nani au utakuwa nani, lakini nampa Mungu, najikabidhi. Nasema njia nyingine ya kujikabidhi na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ni kumpatia utashi wetu, our will, mapenzi yetu. Kama wanadamu tuna vitu tunavipenda, una vitu unavipenda, kuna mambo una matamanio, Tuna matamanio. Natamani hiki, ningetamani mambo yaende hivi, huyu mtu awe hivi, mwenzangu angenijibu hivi, angenitendea hivi, lakini sivyo. Hayo ni mapenzi yangu. Ndio maana katika sala ile Baba Yetu ombi zuri au ombi kubwa lenye nguvu, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako si yangu, mapenzi yako Mungu ni mapenzi yako. Ikiwa wewe uliruhusu jambo hili likanipata, mtu huyu nikakutana naye, mtu huyu nikahusiana naye, lakini hili limenitokea, mapenzi yako yatimizwe. Na mapenzi ya Mungu daima ni mazuri. Ni mazuri. Kwa sasa inawezekana ni msalaba, inawezekana ni mzigo, lakini mwishoni inakuwa jambo zuri. Inakuwa jambo zuri. Kwa hiyo nikabidhi vile vile mapenzi yangu, mapenzi yangu. Unajua ni kama unaenda mko mezani mnakula, labda kuna vyakula vingi sana. Nasema kuna wakati inabidi nijifunze kusema kwamba japo kuwa sikipendi kitu fulani au mapenzi yangu ni kitu fulani, ngoja nichague kile ambacho si mapenzi yangu. Ni sadaka ndogo naiweza kuitoa. Kujitrain, kujifundisha kusema si kila mara mapenzi yangu yatatimia, ila mapenzi ya Mungu yatatimia kila mara. Mapenzi ya Mungu yatatimia kila mara. Tunamkabidhi Mungu katika novena hii, mama yetu Bikira Maria mfungua vifungo, mizigo yetu, mizigo yetu, mizigo yetu. Anasema kwamba mara nyingi tunaona katika maandiko matakatifu wale watu walioponywa, wale wote waliomlilia Yesu waliponywa. Wengi wao waliponywa wakiwa njiani. Hata wengi hawakutambua uponyaji wao umetokeaje tokeaje. Kama mara baada ya Yesu kuwaombea, mara baada ya Yesu kuwabariki, walipokuwa wakiendelea na business zao walipata uponyaji. Na ni mtu ambaye akisema kwamba ni unapokuwa njiani, utakapokuwa njiani, mara baada ya kumkabidhi Mungu hiyo mizigo ya kiuchumi, mizigo ya magonjwa, familia, kama ni mambo ya uchawi na nini yanayosumbua, kumwambia Mungu, maisha yangu yako mikononi mwako, wewe fanye kitu, hata huu mzigo ninakukabidhi. Alafu njiani utapata uponyaji. Wakati mwingine tujisalimishe katika ile hamu ya kukubali labda au kutaka kutambulikana au kutambulika au kujulikana au watu wakutambue wewe ni nani. Kabidhi Mungu, kabidhi Mungu. Kwa sababu desire hiyo, hamu hiyo si hamu ya Mungu. Nasema hata ni hamu yangu mimi kama kuhani, si watu wanifahamu mimi, watu wamfahamu Mungu. Mimi nishuke kama Yohana anavyosema, mimi nishuke, wewe uongezeke. Na kuomba Mungu unitumie ili watu wakufahamu wewe, na wakifika kwangu niwaelekeze kwako. Ni furaha yangu watu wakimjua zaidi Mungu. Lakini tukabidhi vile vile hofu za kushindwa, hofu za kushindwa. Nitaonekanaje hili nitashindwa? Ni kweli tunashindwa. Tulisoma siku ya jana mitume walishindwa kumsaidia yule aliyepagawa na pepo. Lakini wao badala ya kukabidhi kwa Mungu wakawa wameshindwa kukabidhi ile hata hofu yao ya kushindwa. Taka kushindwa. Kwa kusema hayo wapendwa, itoshe kuambia kwamba kadiri tunavyojikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa na ndege, ndege inabeba abiria kwa ngani. Nasema Inavyokuwa na mizigo michache ndivyo inavyokuwa nyepesi zaidi na inaruka kwa urahisi zaidi na inatumia mafuta kidogo zaidi kwa sababu ya resistance. Na hivyo Mungu anataka tuwe wepesi. Kujikabidhi wakati mwingine ni kutaka kuwa mwepesi. Kutaka kuwa mwepesi. Sasa si swala la sala moja siku moja, ni kila siku kusali ile sala ya mshale. Na hapa kwa Mama Bikira Maria leo tutaisali. Moyo safi wa Bikira Maria, ninayakabidhi yote mikononi mwako. Itoshe nusu saa hii ya mafundisho haya ambayo leo tumejifunza. Naamini kila mmoja tumeweza kupata kitu cha kutuongoza katika maisha yetu. Na sasa niwalike basi kwa pamoja tuingie katika sala, nikiomba basi tuendelee kuwashirikisha wengine ili basi tuwe wengi. Kama nilivyowaambia tuli leo matendo ya uchungu, matendo ya uchungu. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu, na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, kama tugezewe fadhila hizi za imani, matumaini na mapendo, na kwa namna pekee neema ya kujikabidhi na kukabidhi yote mikononi mwa Mungu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua vifungo, utuombee na utusaidie. Moyo safi wa Bikira Maria, tunaweka matumaini yetu yote kwa nia zenu, na nia leo moja ni hiyo. Kwa yote ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu, basi binafsi utajua kumwambia Mungu unakabidhi nini siku ya leo, unachosarenda Mungu leo. Janet Meli, Nora, Martha, Rose, Dominica Liamuya, Winifrida Kaheshi, Maura, Agnesi, Fina, Beatrice, Emmanuel na Rosemary Tigano. Kwa nia zenu zote tunazikabidhi mikononi mwa Mungu. Nawe Lilian Jerome. Tendo la kwanza tunamkabidhi Yesu ambaye anatufundisha katika sala yake pale anapoteseka katika bustani ya Getsemani akisema, Baba, kikombe hiki ningetamani kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Bwana wetu, tupe neema kila wakati ya kutamani mapenzi yako yatimie katika maisha yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua vifungo, utuombee na utusaidie. Nawe moyo safi wa Mama Bikira Maria, tunaweka matumaini yetu yote kwako. Amina. Yesu, tunaendelea kukuomba utufundishe kujikabidhi mikononi mwako, hasa tunapotafakari kupigwa kwako kwa mijeledi. Ulikuwa tayari kutoa mwili wako ukaharibiwa vibaya kwa mateso hayo makali. Utusaidie na sisi kujitolea sadaka, hata sadaka zetu ndogo ndogo kwa ajili yako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua vifungo, utuombee na utusaidie. Moyo safi wa Mama Bikira Maria, tunaweka matumaini yetu yote kwako. Amina. Tunaendelea kujikabidhi kwa Mungu na tukisarenda yote kwake, tukimwacha aendelee kutawala, na hasa tukimwomba katika tendo hili la tatu, anapovikwa taji la miiba kichwani, atusaidie kushinda kiburi. Wakati mwingine kiburi chetu cha uzima, kiburi cha nguvu, kiburi cha watu tulionao kinatufanya tukae mbali nawe na tushindwe kujikabidhi kabisa mikononi mwako. Kama vile Mama Bikira Maria alivyo mnyenyekevu, tunakuomba Mama Bikira Maria utufungue katika vifungo vyote ambavyo vimesababishwa na viburi vyetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Moyo safi wa Mama Bikira Maria, tunayaweka yote mikononi mwako. Tunasali sasa tafakari kwa siku ya tano kama inavyoonekana katika group. Karibu tusali. Mama mfungua vifungo, mkarimu na mwenye huruma, ninakuja kwako leo nikiweka tena kifungo hiki. Sasa unaweza kutaja kifungo unachokiweka leo ili Mama Maria tusaidie kuomba kiweze kufunguliwa. Kilichomo maishani mwangu ambacho sikielewi, na kuomba hekima yako ya kimungu ikifungue. Katika mwanga wa Roho Mtakatifu haujawahi kamwe kuonekana ukiwa umekasirika. Roho Mtakatifu haujawahi kamwe kuonekana ukiwa umekasirika. Maneno yako yalijaa upendo kiasi ambacho Roho Mtakatifu alidhihirishwa kinywa chako. Uniondolee uchungu, hasira na chuki ambavyo vimesababishwa na kifungo hiki. Ye Mama mwema, unipatie upendo na hekima yako ambavyo vinajidhihirisha kwa ukimya katika moyo wako. Na kama ulivyokuwepo katika siku ya Pentekoste, umwambie Yesu anitumie uwepo mpya wa Roho Mtakatifu katika saa hii ya maisha yangu. Roho Mtakatifu nishukie. Maria mfungua vifungo uniombee. Tafakari yetu inasema, akiwa pamoja na Mungu, Maria ana nguvu. Tendo la nne, tunakabidhi misalaba yetu mikononi mwa Mungu. Nguvu za kubeba zatoka kwake. Yeye ameupima na kuona msalaba huo tulionao ulionao na uweza kufika nao Kalvari. Tupe neema ya kuwa wajasiri katika magumu yoyote tunayokutana nayo ya kimwili na hasa yale ya kiroho. Na kwa namna ya pekee katika nyakati hizi tunapoomba, hasa tunapopita katika mashambulio ya yule adui mwovu, utupe neema ya kuvumilia hadi mwisho na kupata ushindi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua vifungo, utuombee na utusaidie. Moyo safi wa Mama Bikira Maria, tunaweka matumaini yetu yote kwako. Amina. Tendo la tano, Yesu anakufa msalabani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua vifungo, utuombee na utusaidie. Moyo safi wa Mama Bikira Maria, tunaweka matumaini yetu yote kwako. Na sasa niwalike tusali sala ya novena yetu kwa mama yetu Maria mfungua vifungo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyomo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, ninauweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anayeweza kuuchukua kutoka katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo ukichukue mikononi mwako kifungo hiki. Ninakuomba kwa utukufu wa Mungu, ukifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. Mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu. Maria mfungua vifungo, uniombee. Nikushukuru wewe ambaye tumesali novena hii kwa siku hii ya leo kwa mama yetu Maria mfungua vifungo, siku ya tano. Tunaendelea nayo kama tulivyokubaliana. Kilele cha sikukuu hii ya mama yetu Bikira Maria mfungua vifungo ni tarehe 28 ya mwezi wa 9, ndio maana tunaisali kwa siku 54. Mwenyezi Mungu akubariki. Na hapa siku ya leo nimalizie kwa ushuhuda kidogo wa mwenzetu mmoja ambaye tunasali pamoja naye. Amependa kutushirikisha kwamba pale Mungu anapotutendea makuu, basi ni vizuri kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Inaweza kwa mwingine ikaonekana ni madogo, lakini kwa mwingine ni makubwa. Anasema Padri, tumsifu Yesu Kristo. Nina shuhuda ambao nilitamani sana kushare na wewe, ila kwa sababu tofauti sikuweza, ila namshukuru Mungu nimeweza tena kuungana nawe na kuendelea kusali rozari. Ushuhuda wake ni huu. Nasema kwanza namshukuru Mungu kwa neema aliyompa katika udhaifu wake, anajitahidi kumtegemea yeye. Nasema mimi ni kijana ambaye napenda sana kushiriki misa na kusali rozari, pia zaidi kukaa na Yesu Ekaristi. Namshukuru Mungu, najitahidi kwa kadiri ya msaada wa Mungu kuhudhuria sakramenti ya upatanisho, yani kitubio, mara kwa mara. Sema kuna kipindi alikuwa anapita katika changamoto, hali iliyomfanya awe baridi kiimani. Nilikuwa nashiriki misa na ibada zingine na ilikuwa kwa mazoea tu. Nilikuwa na mahusiano wakati huo, na hata nikiwa nikienda kuungama, ndani ya moyo wangu naisikia sauti inaniambia, unaenda kuungama dhambi ambayo utakuja kuitenda tena. Si bora uendelee kuifanya mpaka ukiamua kuiacha ndio ungame moja kwa moja? Na kweli nikawa nina justify na kuona ni kweli Kuliko kuungama dhambi hiyo kila siku, ni bora nisiungame kabisa mpaka nikiamua kuiacha. Of which anasema hakujua anaiacha lini. Mtego ambao shetani anatupatia wengi. Anasema kwa kuwa nilikuwa siungami, basi hata nilikuwa simpokei Yesu wangu. Huo ulikuwa ni mwaka jana, hivyo nikawa nashiriki misa tu kila siku za juma na Dominika, lakini nilikuwa sipokei. Nilikuwa naumia kweli, ila sasa nitafanyaje na sijaungama? Na alisema nitaungama nikiacha hiyo dhambi. Nilikuwa naumia hakika, na hali hiyo ilinifanya niache kuungama kabisa. Sikuwa tena yule kijana ambaye hawezi kukaa wiki mbili bila kuungama. Nilifikia hali hiyo ya kutokuungama kabisa. Nasema nakumbuka nilikaa miezi 4 bila kumpokea Yesu, lakini nilikuwa nashiriki misa tu za kawaida kila siku za juma na Dominika pia. Hali hii ilinifanya niache kidogo kidogo kushiriki misa na pia kutoshiriki kusali siku za Dominika. Hali hiyo iliendelea hadi nikajikuta siendi kabisa. Hali hiyo ilidumu kwa miezi 5. Niliendelea na hali hiyo hiyo ya ubaridi, nikajikuta kuna siku nashiriki misa za wiki mara moja moja na hata nisishiriki kumpokea Yesu. Nikishiriki simpokei Yesu, ni kama tu nilikuwa natimiza wajibu. Anasema mwezi wa pili kuna siku nikakutana na channel yako ya YouTube. Nikasema ngoja niwe na sali na padri, maana kusali mwenyewe nimekuwa mvivu. Maana mimi nilikuwa na sali rosari kamili kila siku, yani mafungu yote 4. Na kweli nilikuwa napata amani hata katika changamoto. Mama Bikira Maria alikuwa pamoja nami. Lakini hali hiyo ya mimi kuacha kuungama ilimpa shetani nafasi, nikaanza kurudi nyuma kutoka kusali rosari nzima hadi kutokusali kabisa kwa miezi yote hiyo. Mtu anaweza kuona ni miezi michache, ila kama ni kitu ambacho umekuwa ukikifanya kila wakati, hakika ni siku nyingi na ni mateso kweli. Nasema sasa nilipokutana na channel yako nikasema tu bora nimepata motivation ya kunisaidia kusali rosari hata matendo ya siku husika kuliko kutokusali kabisa. Kweli nikaanza taratibu na ndani ya wiki moja tu nilipata majuto ambayo sikuwa natarajia. Anasema nakumbuka tarehe hiyo, ameitaja tarehe hiyo. Nilivyomaliza kusali nilipata majuto na kutamani sana kufanya kitubio. Basi nikalala usiku huo, nikajiwekea kuwa nitajitahidi niwahi kuamka asubuhi, niende misa ya asubuhi, niwahi nimwombe padri, niungame kabla ya misa. Maana nilipata pia tamaa ya kumpokea Yesu baada ya kuto kumpokea kwa miezi 5 mfululizo. Kwa bahati mbaya nililala nikapitiwa, sikuweza kuamka. Lakini ilikuwa siku ya Alhamisi. Nikasema nitawahi tu baada ya kuabudu nitamwomba padri niungame. Ila niliumia sana maana nilijua misa siwezi tena kushiriki. Nilipoenda kuabudu jioni, nakumbuka nilifika kanisani nikakaa kwenye benchi. Kweli nilitamani sana kuungama. Nilimwangalia Yesu mbele ya altari nikamwambia, nimekuja kukuabudu. Natamani sana nikuone. Muda huo nimesema tu hivyo moyoni, nikasikia angalia sehemu ya maungamo. Kwenye chumba kidogo cha maungamo nikamwona mtu ametoka kuungama, nikamuuliza aliyekuwa pembeni yangu, pale anaungamisha? Akanijibu ndio. Nilifurahi mno mno, nikanyanyuka nikaenda kuungama baada ya kutokuungama kwa muda mrefu. Basi baada ya hapo tukaabudu, na baada ya kuabudu padre akaadhimisha misa takatifu. Furaha hiyo, misa alifikiri amekosa, ameipata. Ni kweli Yesu alinisikia, maana nilimuomba nimuone, na kwa kipekee siku hiyo padre akatukomunisha maumbo yote ya mkate na divai. Nilifurahi mno. Baada ya hapo niliendelea kushiriki misa na kuungama kama zamani. Nashuhudia kwamba ndani ya miezi yote hiyo 5 nilikuwa mbali na Yesu, lakini baada ya kuanza kusali rosari na wewe padri, ndani ya wiki moja tu niliweza kupata neema tena ya kusogelea sakramenti ya upatanisho na kuweza kumpokea Yesu. Ninashukuru Mungu sana kwa neema hiyo. Anatupa ushauri sasa mara baada ya ushuhuda wake. Anasema lakini tujue ya kwamba shetani yupo kazini kila wakati, hata baada ya kufanikiwa. Anasema adui aliendelea kupambana nami, na ndani ya wiki moja alipoteza simu yake aliyokuwa anaitumia kuweza kuangalia. Anasema simu yake ikaharibika na kuweza tena kusali pamoja kwenye channel. Ila siku ya tamani niliendelea kusali peke yangu na nilipata neema tena ya kuweza kusali rosari nzima.
Namshukuru Mungu katika kusali, Mungu amenisaidia, nimeweza kabisa kuachana na ile dhambi, na mwezi huu Mungu amenipa tena neema ya kuungana nawe na kusali pamoja YouTube. Na washauri wenzangu, shetani ni mwongo, anajua nguvu katika kusali rozari na kushiriki misa takatifu na kumpokea. Hivyo tujitahidi sana kuungama kwa majuto kamili na kumpokea Yesu katika mastahili. Na hata kama dhambi unaifanya kila wakati, kaungame. Ni katika kuungama unapata neema ya kuiacha, na wala sio katika kuacha kuungama ndio utaweza kuacha dhambi ya mazoea kama adui alivyonidanganya mimi. Na hapa binti huyu amesema vizuri kwamba usidanganyike kwamba kuna siku unasema nitaacha kabisa hii dhambi ndio nitaenda kuungama. Hapana, kila ungamo ni tofauti, na ni katika sakramenti ya kitubio tunapata neema ya kuacha dhambi na sio kuacha kuungama ili kusema ifike siku unaacha dhambi kabisa ndio ungame. Na pia tujitahidi kumpokea Yesu katika usafi wa moyo ili tupate neema kamili na kuona nguvu ya ukombozi kupitia mwili na damu yake. Kama kuna chochote kinakuzuia kuungama, huyo ni shetani, maana anajua ukikaribia sakramenti hiyo utajipatanisha na Baba Mungu na milango ya baraka itafunguliwa. Hivyo katika kusali rozari, muombe Mungu akupe nguvu na kwa msaada wa neema yake uweze kumshinda shetani na uweze kwenda kuungama. Asante sana Padri kwa muda wako unaotoa kwa ajili yetu. Jua kwamba sala zako na nguvu zako na kujitoa kwako hakwendi bure, unaokoa roho nyingi mno, mimi nikiwa mmojawapo. Mungu amenikomboa, jina lake litukuzwe milele na milele, kwa Yesu kupitia Maria. Basi nimependa tu kusoma sehemu ya ushuhuda huo kwa sababu ametumia kweli muda mrefu kuandika na kunitumia, na nimefikiri labda itawasaidia vile vile wengine kutambua kweli Mungu yupo, anatenda, na tunajua tuna mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini yeye kwake hili lilikuwa kubwa ambalo ametamani kumshukuru Mungu kwa hichi ambacho amemtendea. Basi nikualike tumalize sala yetu leo. Tutasali Zaburi ya 139. Zaburi hii inatukumbusha vile vile kwamba tuendelee kusarenda kila kitu kwa Mungu. Zaburi ya 139. Zaburi ya 139. Karibu tusali wote. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadiririki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo nikali pamoja nawe. E Mungu, laiti ungewaficha waovu, enyi watu wa damu, ondokeni kwangu, kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikirike nao wakuasio? Nawachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, Unijaribu yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, atulinde katika vita, awe kinga yetu katika maovu na maoteo ya shetani. Mungu amtishe, tunaomba sana, nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe motoni shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Enye Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea mwili, roho na uzima wangu. Enye Yesu, Maria na Yosefu, mnijilieni saa ya kuzimia roho yangu. Enye Yesu, Maria na Yosefu, mnifanyizie nife mikononi mwenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mjaliwe usiku mwema.